Naibu mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa. Nasi kama taasisi inayoongoza mapambano dhidi ya rushwa nchini tunashiriki siku hizi mbili za mjadala ulioandaliwa na Bodi ya Ushauri wa Afrika kuhusu ulinzi wa watoa taarifa na mashahidi. Tanzania imeridhia na inatekeleza mkataba wa Umoja wa Afrika wa mapambano dhidi ya rushwa, na katika hilo mkataba huo unataka nchi wanachama kuhakikisha kwamba inaweka mazingira ya kisheria, lakini pia mifumo ya ulinzi wa watoa taarifa na mashahidi wanaotoa taarifa za rushwa na kutoa ushahidi wa masuala ya rushwa mahakamani. Katika kulitekeleza hilo, Tanzania iliridhia mkataba wa Umoja wa Afrika mwaka 2005, lakini mwaka 2007 ndipo sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa ilitungwa, na sheria hii inatoa ulinzi wa watoa taarifa wa makosa ya rushwa. Lakini nchi yetu ilichukua hatua zaidi mwaka 2015 na hivyo ikatungwa sheria iliyokuwa pana zaidi. Ile sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa inalinda watoa taarifa na mashahidi wa makosa ya rushwa, lakini ile sheria ya watoa taarifa na mashahidi ya mwaka 2015 ambayo sasa ndio imekuwa sheria mama katika eneo hili inalinda watoa taarifa sio tu wa makosa ya rushwa, lakini pia makosa mengine makubwa ya uhalifu wa kupangwa, madawa ya kulevya, usafirishaji wa binadamu na mambo kama hayo. Lakini pia tumepiga hatua zaidi kwa sababu baada ya kutungwa sheria ile mwaka 2015 na kuonekana changamoto katika utekelezaji wake, zimetungwa kanuni mwaka 2023. Sasa kanuni zile zinatoa utaratibu kabisa wa namna gani mamlaka hasa vyombo vya uchunguzi na upelelezi viweke utaratibu wa kubaini watoa taarifa waliokuwa katika hatari ya kupata madhara kwa kutoa taarifa zao za vitendo vya uhalifu, lakini pia ni namna gani sasa mamlaka hizi za upelelezi na uchunguzi ziweke utaratibu wa kuhakikisha kwamba wanapata ulinzi stahiki na hawapati madhara kutokana na kutoa kwao taarifa. Kwa hiyo tuna utaratibu ulio mzuri ambao uko kisheria na una mwongozo ulio sahihi. Kwa hiyo wito tu ni kusema kwamba wananchi wajue kwamba iko sheria inayowalinda wanapotoa taarifa za vitendo vya rushwa na kuwaweka salama na kuhakikishia usalama wao, na hivyo sisi kama nchi mwanachama wa Umoja wa Afrika tunalitekeleza hilo.
Na pengine
Ni kweli, na ndio maana tuko hapa kushirikishana na wenzetu nchi wanachama uzoefu wetu kama Tanzania na tunajivunia hatua hizo. Kwanza tumeweka miundombinu ya kisheria, lakini pili tumeweka miundombinu ya kiutendaji kuwawezesha watendaji kutekeleza sheria. Na sasa ziko jitihada nyingine zinazoendelea na majadiliano yanaendelea ndani yakiongozwa na Wizara yetu ya Sheria na Katiba ya kuangalia kwamba liko fungu, yani uko mfuko ambao zinawekwa fedha kuwezesha sasa taasisi hizi za upelelezi na vyombo vya uchunguzi kuweza kuhakikisha ulinzi wa watoa taarifa na mashahidi ambao wanaweza wakajikuta kwamba wako katika hatari au ni wahanga wa ushirikiano wao katika kupambana na uhalifu. Kwa hiyo tutatoa ushahidi wetu kwa sababu kama nchi wanachama tuko katika viwango mbalimbali vya utekelezaji wa matakwa haya ya kimkataba.
Mkutano huu umeleta pamoja mashirika tofauti kutoka African Union na pia Civil Society ambao wanaendeleza mswada wa kuhakikisha kwamba nchi zote za Afrika zinapambana na kuhakikisha kwamba rushwa imeisha. Inapotea kwa namna tofauti tofauti. Kwa mfano, kuna watu ambao wanatoa rushwa, kuna watu ambao wanatakaza fedha na zile fedha zinakuwa labda, kwa mfano, tumechukua tuseme mkopo kutoka nje, badala ule mkopo kuja kuendeleza nchi, Unapata kuna watu wanatumia kwa binafsi yao, kwa mabinafsi yao. Kwa hiyo hiyo ndio njia ambazo hizi fedha zinapotea. Tunajua pesa zimetoka na zimeenda wapi, lakini lazima tufuate sheria. Kwa hiyo kuna muda unapata ni capacity hatuna ya kufanya investigation, kuangalia je, huyu mtu alivyochukua hii fedha alipitishaje? Kwa sababu bila kuweza kufanya investigation inamaanisha huwezi ukampeleka yule mtu mahakamani. Hata ukimpeleka mahakamani, mahakama zinatumia ushahidi ili kuweza kuendeleza kesi. Kwa hiyo unapata saa zingine hakuna ushahidi, na pia unapata kuna mashahidi ambao wanaogopa kujitokeleza, kwa sababu unaweza ukajitokeleza ukasema, oh, mimi najua kwamba kuna fedha zimeibiwa. Unapata mtu labda anauliwa ama mtu anaambiwa familia yako tutaiteka. Kwa hiyo watu wanakuwa wanauoga, na ndio maana pia huu mkutano ni muhimu, maana unathibitisha, unapatia watu nafasi ya kuhakikisha tunakuwa na mikakati ya ku protect watu ambao wanajitokeza kama mashahidi wa vitendo vya corruption.